Mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kamoli leo Mei 6, 2024 bungeni jijini Dodoma, wakati akichangia bajeti ya Wizara ya Uchukuzi, amemtaka Waziri wa Uchukuzi aeleze ni lini wananchi wa Kipunguni waliopisha ujenzi wa ndege watalipwa fidia zao.
Napenda na mimi nichangie katika wizara hii. Kwanza nitakavyoanza mchango wangu naanza na jimbo langu upande wa Kipunguni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikijiuliza mara nyingi ni kwa nini serikali inapenda migogoro na wananchi? Kwa sababu kuna wakati mwingine wananchi wanakuwa wamekaa tu wanaendelea na shughuli zao, lakini serikali ikiwaona wananchi wako kimya inaanzisha mgogoro hapa hapa bungeni. Mwaka jana mwezi wa 7 alinifuata hapa kwenye kiti changu Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, akaniambia kwa sasa tuko tayari kuwalipa watu wa Kipunguni, na akaniambia inabidi kwanza tukafanye mkutano kwenda kuwaelezea ni prosesi gani tunataka kuzifanya ili waweze kulipwa pesa zao. Na ukizingatia Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu wamekaa kwa muda takriban miaka 27 wakisubiri hizo pesa. Tukaondoka hapa tukaenda kufanya mkutano, tukafanya mkutano, watu wakaelezwa ni prosesi gani zitatumika ili waweze kulipwa. Baada ya waziri kufanya mkutano, wakaletwa watu wa kufanya tathmini, akiwepo na mkurugenzi wa airport. Namshukuru sana mkurugenzi wa airport kwa sababu tumeshirikiana naye kipindi chote. Hiyo ilikuwa mwaka jana. Watu wakaambiwa kwamba mtakapolipwa mtapewa miezi 3 tu ili muweze kuondoka. Mwezi wa 9 wakafanya serikali, mwezi wa 7 serikali ikafanya mkutano mwingine. Wakasema tutaanza kulipa tarehe 1 mwezi wa 9. Wananchi wakabomoa nyumba, wananchi wakafukuza wapangaji, wananchi wakasafisha maeneo. Mpaka leo hii serikali haijawahi kwenda kulipa kitu chochote. Sasa mimi najiuliza kwa nini serikali inapenda mgogoro na wananchi ambao hawataki hata mgogoro na serikali? Mpaka leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, hao wananchi wameunda kamati, juzi walikuja hapa wameongea nao ili wamwelezee matatizo yao ambayo yanaendelea huko Kipunguni. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hilo watu wanakufa, watu wanauawa, maana yake limekuwa kama ni eneo la wakimbizi, watu wamekuwa wakimbizi ndani ya nchi yao. Kwa nini serikali inawafanyia hivyo wananchi? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo bajeti hii kama Mheshimiwa Waziri hata niambia hawa wananchi watalipwa lini, nashika shilingi na sirudishi. Naomba sana sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili la watu wa Kipunguni lifikie mwisho. Nimekuwa nikiongea hapa kwa miaka 7 jambo la watu wa Kipunguni. Kila siku hawa wananchi wamekuwa wanasumbuliwa. Yaani waziri tu akijisikia anataka kufanya mkutano anaenda Kipunguni kwenda kuwadanganya, sasa hivi tuko tayari kulipa sijui nini na nini, alafu akimaliza anapotea. Wanatutengenezea mazingira mabaya. Sasa hivi mimi mbunge siwezi kufika huko, diwani hawezi kufika huko, mwenyekiti wa mtaa kahama. Sasa sisi tutaendaje kuomba kura za wenye viti wa mitaa, Mheshimiwa Mwenyekiti?